Hicho ndio kitu unachokifanyaga mimi nikitoka, si ndio?
Hapana dada, naomba unisamehe.
Inavyoonekana wewe una mahusiano. Na kama hauna mahusiano, basi kuna mtu unampenda.
Hapana dada, mimi sina mahusiano yoyote.
Naomba uniambie Oliver. Una mahusiano au kuna mtu unampenda? Na kama unayo hayo mahusiano, naomba unionyeshe huyo mtu, ili siku likija kutokea tatizo lolote, yeye awe wa kwanza kukusaidia na sio mimi. Si unanielewa Oliver?
Ukungu, ukungu, unanitesa, mapenzi yako ni ukungu usioisha.
Baby, nimetoka hospitali kupima, nimeambiwa uko na mimba kweli.
Eh?
Eh, na mimba.
Ah, Jemima, nikuulize kitu.
Ndiyo, uliza.
Wewe upo tayari kuitwa mama kwa sasa?
Ndiyo, nipo tayari.
Ah, kama unavyojua mi bado sijaanza kujitegemea, lakini kitu tu ambacho utabidi ufahamu Jemima, mimi nakupenda sana, lakini nilikuwa naomba unisamehe kwa hichi kitu ambacho nakwenda kukwambia. Jemima, mimi naomba hiyo mimba tuitoe.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikita.
Kama nilivyokuambia, Muhando mimi ni rafiki yangu mkubwa sana, na toka awe kwenye mahusiano hajawahi kuwa na mtu mwingine zaidi ya huyo aliye naye, na ndio maana namsumbua. Ila na imani endapo utaifanya kazi hii vyema, akaonja ladha tofauti kidogo, basi hii itamsaidia yeye kuweza kumsahau yule mpenzi wake anayemsumbua sana.
Sawa. Kwa hiyo usijali, hakiharibiki kitu. Vipi kuhusu pesa iliyobakia? Unanipa wewe au ananimalizia wewe mjomba wake?
Kuhusu pesa ondoa shaka. Ukishamaliza tu kazi, mtafute, mimi nitamaliza kila kitu.
Hapo sawa.
Lakini kwa ninavyokutazama naona kama kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa. Sasa unajua nyinyi wanawake mna vitu vyenu fulani hivi eh? Mwa mnapakaga si mdomoni si nini. Kwa hiyo make sure kabla hujaenda huko, nenda kwanza kajiweke sawa ili hata ukifika pale akikutazama tu mwenyewe kwanza eh? Oa, anamaliza kila kitu. Fanya hivyo basi.
Basi sawa, nitapitia hapo mara moja nitajiweka sawa, usijali.
Sawa.
Basi sawa, ngoja mimi niwahi.
Hana.
Unasema nini Katiti?
Tuitoe tu. Mimi nafikiri tungeweka mikakati mizuri na mipango mizuri ili tuweze kuilea hiyo mimba. Kwa sasa hivi bado ni mapema sana. Na kama unavyoniona, mi bado sijaanza kujitegemea. Lakini pia tungeweka mikakati vizuri, tufanye hata uzazi wa mpango ili baadaye tuweze kuwa baba na mama, tukae kwa vizuri kabisa, tofauti na hivi ghafla ghafla tu. Mimi nilikuwa nakuomba ufanye hivyo kipenzi changu, ili tuendeleze mahusiano yetu.
Katiti, hapana, mimi sipo tayari kutoa hii mimba.
Ah, kwa hiyo ina maana kwamba mimi unanibishia? Eh?
Ndiyo, nakubishia kwa sababu kutoa mimba kuna mawili, kufa au kupona, na mimi sipo tayari kutoa kiumbe kisichokuwa na hatia. Umesikia baba wewe? Utake usitake, hii mimba utailea.
Ah, kwa hiyo ina maana kwamba mimi unanibishia, si ndio maana yake? Yaani kwanza unapata wapi ujasiri wa kuniambia mimi maneno kama hayo? Eh? Sasa sikiliza nikwambie Jemima. Hiyo mimba utake usitake, Liwake jua, inyeshe mvua, hiyo mimba utaitoa. Mjinga eh.
Katika ukungu wa moyo wangu
Katiti!
ninapotea nikitafuta mwanga na kuona, lakini si wangu.
We Katiti! Katiti!
Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika, mapenzi haya.
Lakini ukienda huko make sure basi unabakiza hata kidogo tu. Si unajua tena mara ya mwisho mimi na wewe kuna hali fulani hivi tulikuwepo, yani tulikuwa tumeshahama kabisa kwenye ulimwengu wa sasa, na mimi mwenzako bado hali yangu haipo sawa. Kwa hiyo kirudi fanya jambo letu.
Ila Max bwana.
Max nini sasa? Fanya hivyo basi.
Basi sawa. Hujambo mwanangu?
Yeah. Oh, mapenzi haya ni ukungu, ni ukungu. Nimepotea nikikutafuta, kila hatua nahisi giza. Unanipenda kisha unaniacha, moyo wangu unavunjika. Nauliza ni wapi mwanga, au mapenzi ni ndoto tu? Najificha lakini bado nakutamani, nakutafuta. Ukungu, ukungu unanifunika, ukungu, ukungu unanipotea,
Mwanangu, mimi nakusemesha unijibu, umeninyamazia. Tatizo nini bwana?
ukungu usioisha, ukungu, ukungu unanizungusha, ukungu, ukungu unanichanganya, ukungu, ukungu moyo wangu umepotea, nimezama ndani ya ukungu.
Mwanangu ananikasirikia. Sio kwa kuwa sijamsaidia kwenye hili tatizo lake, lakini sio jambo zuri kwake. Ila nampenda sana mwanangu, binti yangu wa pekee. Siko tayari kumuona anakuwa anakosa amani namna hii.
Katika ukungu wa moyo wangu.
Ah, chuma au vipi? Nimeipenda hiyo. I like it.
Ndio umeninunia? Usinikasirikie mwanangu. Mimi siwezi kuwa na amani wewe ukiwa kwenye hiyo hali. Najua jinsi gani unaumia kwenye moyo wako, lakini mimi naumia zaidi wewe ukiwa kwenye hiyo hali. Nitafanya kila kitu kwa ajili ya furaha yako.
Niache.
Mwanangu, wewe ni binti yangu wa pekee Flora, na wewe unalijua hilo. Ukiwa kwenye hiyo hali, mimi naumia zaidi yako. Flora mwanangu, tambua mimi ni mzazi wako na wewe ni binti yangu wa pekee. Siwezi kufurahi kabisa kukuona wewe ukiwa kwenye hiyo hali. Naumia sana. Siku zote napenda kukuona ukiwa una furaha. Naomba unielewe. Na pia mwanangu, mimi nilifanya vile sio kwa makusudi. Lengo langu ni upite katika njia iliyokuwa sahihi, si vinginevyo. Na pia mwanangu, mimi nakupenda sana, na wewe unalijua hilo.
Unaniambia kuwa unanipenda, lakini mimi najua unipendi. Laiti kama ungekuwa unanipenda usingeruhusu mimi nipitie hii hali.
Wechula, wewe unaingiaje mgodini bila kupiga hodi? Unaona mchoni au sio? Unanyamazisha mimi au sio? Unanyamazisha magetoni kwangu, si ndio? Unijui 145.
Si kweli mwanangu, mimi nakupenda sana. Nimefanya hayo yote kwa sababu nakupenda. Lengo maisha yako yasiwe ya kuyumbayumba. Mwanangu, nimekuweka tumboni kwangu miezi 9. Nimekuzaa kwa uchungu. Wewe ndio binti yangu wa pekee. Kwa nini sikupende? Mimi nakupenda sana. Labda nikuahidi tu kitu. Nitafanya kila kitu kwa ajili ya furaha yako. Nitakusaidia kwenye jambo lako na utakuwa karibu na huyo mtu unayempenda. Nafanya haya yote kwa sababu nakupenda mwanangu, na napenda muda wote uwe na furaha.
Unaniahidi?
Ninakuahidi lazima nitatimiza ahadi yangu mwanangu. Naomba usilie basi.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga.
Mwanangu, usilie basi, futa machozi yako. Umeelewa nilichokuambia? Mimi nitakusaidia, kila kitu kitakuwa sawa, uwe na amani, sawa? Mimi sipendi ukiwa unalia namna hii. Sawa?
Sawa. Nakupenda.
Na nakupenda pia.
Katika ukungu wa moyo wangu Ninapotea nikitafuta mwanga.
Kumbe Max na yule mwanamke ni wa muda mrefu sana, isipokuwa Max aliachwa kwa sababu hana pesa.
Unakumbuka nilishakwambia achana kabisa na masuala ya wanawake. Mapenzi yatakutesa tu mdogo wangu. Tafuta pesa. Ukipata pesa utaweza kumiliki kitu chochote, na haswa masuala ya mapenzi. Sasa kama moyo unazungumza, mbona alikuchiti?
Kwa hiyo umenizidi Keti na umerudiana, lakini kipo cha kufanya, kwa sababu adui yako ukitaka umshinde lazima uwe naye karibu.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga, na kuona lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika. Mapenzi haya yananichanganya, ninakulilia lakini sauti inamazishwa. Moyo wangu umegawanyika vipande vipande.
Oliver, vipi sasa, mbona unakuja nyumbani alafu unaondoka pasipo hata kuingia ndani, au kuna shida?
Hamna pasita. Hata hivyo sikujua kama upo ndani.
Sawa basi, karibu ndani.
Asante. Hata hivyo mimi nilikuja tu kukusalimia.
Wewe huyo Oliver, unanipenda?
Mwando, Mwando, mbona umekuwa hivyo? Kwani una shida gani? Unaniona hata salamu nisalimii, mpaka njia unabadilisha.
Wewe nani mimi sikusalimie? Wewe chula tu kama chula wengine. Alafu mambo mengine wewe yakuhusu mimi kubadilisha njia. Kwa hiyo zungumza ulichoniitia au vipi?
Nilikuwa nataka nikwambie
Oa. Unajua unarushia mwanangu. Au vipi? Alafu mimi nawe tushamalizana. Hapa yenyewe nimekuheshimu kinoma noma. Kwa unaona kama unanipotezea muda wangu, alafu mimi mchizi wangu ananisubiria kule maskani, nimekuja kuchukua pepa tu hapa. Jemima nakuheshimu kinoma. Kwa hiyo zungumza, alafu mimi nijichekeche hivi. Kate.
Mwando, mimi hapa na mimba yako.
Najua mwanga uko mbali, lakini nafsi nakuita. Nimefungwa kwenye ndoto ambazo haziishi, hazifutiki. Ukungu moyoni, ukungu machoni, ukungu unanitesa, unaniliza, unanipoteza. Mapenzi haya yananivuta chini, najaribu kupaa lakini naanguka ndani. Ukungu, ukungu unanifunika, ukungu, ukungu unanipoteza, ukungu, ukungu unanitesa. Mapenzi yako ni ukungu usioisha.